Mwaka 2019 tukapata bahati tukakubaliana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, yani FAO, wakakubali kufadhili kuandaliwa kwa mpango huu mpya wa miaka 15 kwa kutoa dola za Kimarekani 195,000. Kwa hiyo mchakato ulianza mwaka jana na unapoandika mpango wa uvuvi mchakato ule unapitia hatua mbalimbali. Ni tegemeo la wizara kwamba mpango huu ukishaandikwa na ukitumiwa utatumiwa kama chachu ya kuongeza hamasa kwenye sekta ya uvuvi ili sekta iweze kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa, lakini vile vile iweze kulinda usalama wa chakula kwa ngazi ya kaya, lakini kwa taifa kwa ujumla, lakini vile vile kutuingiza kwenye uchumi wa viwanda na uchumi wa bluu ambao ndio msisitizo katika awamu hii ya pili ya serikali ya awamu ya tano.
Shirika la Chakula na Kilimo Duniani lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba hakuna njaa. Ukiangalia zile Sustainable Development Goals, ya pili inasema no hunger, kwamba baada ya miaka tukifika mwaka 2030 hakuna mtu atakayekuwa na njaa. Na samaki ni aina mojawapo ya chakula, tena ni muhimu. Lakini sio hiyo tu, hakuna poverty pia, no poverty.
Kwa hiyo sisi tunaona hii ni fursa kwetu. Sisi wavuvi na wachakataji na wasafirishaji ni fursa kwetu, kwa sababu tumeona kwamba ukiwa umepitishwa vizuri na ukaenda vizuri, tunajua huko mbeleni wavuvi watanemeka sana katika ziwa Tanganyika na ziwa Victoria, kwa maana ya uvuvi wa nchi nzima. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia mpango kabambe uendelee vizuri na uboreshwe kama ulivyo, na iwekee kitengo ikiwezekana hata kwa muda wa karibu karibu kazi iwe imekaa vizuri. Tunaomba serikali kwa kweli tusaidie katika hiyo.
Sababu mambo mengi tuliyokuwa tunaomba yafanyike. Kwa mfano, taa za sola ambazo tumezishughulikia zimekubaliwa, triple zile ambazo wanaziita wavuvi double zimekubaliwa, Alafu na sasa hivi uvuvi haramu tunaupiga vita na wananchi wamepata elimu ya kutosha. Uvuvi endelevu hauwezi kuisha kabisa, lakini tunataka upungue. Serikali sisi kama mimi tunajaribu kutoa elimu ya uvuvi endelevu, tunawaeleza, lakini wanapoenda against tunawaambia wahusika kama wa fisheries officers kwamba kuna kitu kama hiki kinaendelea kinafanyika, na wao wanachukua hatua.
Na katika nchi nyingi zilizoendelea, ufugaji wa samaki ama viumbe wa maji ni muhimu sana, zinaziba, ni muhimu sana. Bila hivyo itakuja wakati huko tumemaliza kila kitu, tutakuendelea kupata hiyo nani kutoka wapi? Lazima tuanze leo, tuanze mapema kabla huko mambo mengine kwenye maji ya kawaida haijaharibu.